Ladies and gentlemen, popote mlipo ninawasalimu hamjambo. Karibu tena niwapashe na kuwapakulia yale yote ambayo yametendeka. Gachagua aliyekuwa naibu rais wa pili chini ya katiba ya mwaka 2010 ameweza kujiondoa kutoka kwa chama cha UDA. Gachagua ameweza kuandika barua kuelekea kwa afisi ya chama cha UDA chake Rais Ruto, pamoja na ameweza kuandika barua hiyo na akaitoa kopi ikaelekea kwa msajili wa vyama pamoja na mwenyekiti wa chama cha UDA Cecily Mbarire. Kwenye barua hii ambayo Gachagua ameweza kuiandika kwamba ameweza kuresign officially kutoka kwa chama cha UDA, ameweza kuorodhesha sababu 12 ambazo anasema kwamba zimemfanya kuweza kujiondoa kutoka kwa chama hicho, akitamka chama hicho kwamba ni adui ya wananchi, enemy of the people. Gachagua ameweza kusema kwamba anajuta kujiunga na chama cha UDA chake Mheshimiwa Ruto. Kujiondoa kwa Gachagua kutoka kwa chama cha UDA kuna kuja number 1 Januari, baada ya chama cha UDA kuweza kumuondoa kama msaidizi wa chama, party leader, yani deputy party leader, msaidizi mkuu wa chama, yani msaidizi mkuu wa kiongozi wa chama, deputy party leader. Na tunaelewa kwamba party leader ni President Ruto. So Gachagua alikuwa ni deputy party leader despite being that he was the deputy president. Alipoweza kuondolewa kutoka kwa chama cha unaibu, yani kutoka kwa cheo cha unaibu rais, vile vile akaondolewa kutoka kuwa msaidizi wa kiongozi wa chama. Kindiki akachukua ile nafasi yake. So katika hii kanda ninaomba niweze kukueleza zile sababu ambazo Gachagua ameweza kuzitamka zimemfanya kwamba ameweza kujiondoa, na kujiondoa kwake kuna kuja miezi 7 peke yake baada ya kuweza kung'atuliwa kutoka mamlakani. Kujiondoa kwa Gachagua kuna zidi kuongeza joto kwa wanasiasa ambao maybe hawaelewani na mrengo ambao Rais Ruto ameweza kuchukua, kwa sababu kulingana na sheria ya taifa letu la Kenya, kama hauelewani na chama ambacho kiliweza kukupeleka bungeni, unapaswa kuweza kujiuzulu. So number 1, katika barua ambayo Gachagua ameweza kuiachilia mnamo tarehe 12, ameweza kusema kwamba sababu ya kwanza ambayo imeweza kumfanya akaweza kujiondoa, it is because President Ruto has betrayed Kenyans by ignoring the party's founding promises. So Gachagua anasema kwamba sababu ambayo imeweza kumchochea ameweza kujiondoa kutoka kwa chama cha UDA ni kwamba Rais Ruto ameweza kuwasaliti wananchi kwa kuweza kupuuza yale mambo ambayo aliweza kuambia kipindi cha kampeni kwamba atayatekeleza. Mfano, Gachagua aliweza kusema hivi, Ruto aliweza kuahidi wananchi kwamba ataleta umoja, unity of the country, prosperity. Hakuna umoja huo. Kwa sababu ameeleza kwamba kuna kitu ambacho kinaitwa, viongozi wengine wameanza kusema kwamba watajiunga pamoja waweze kutenga kabila ama watu kutoka eneo la Mlima Kenya. Hiyo ni kutenga. Namba 2, Gachagua akasema kwamba justice and economic inclusion. Gachagua claimed those promises were not only broken but had been replaced by what he termed as retrogressive philosophy. Kuna mambo ambayo Rais Ruto aliweza kuwaambia wananchi kwamba atayafanyia haki, kama vile wananchi hawataweza kufurushwa kutoka kwa mashamba yao. Hayo mambo Gachagua ameweza kusema kwamba Ruto ameweza kuyaongeza na uongo mzito. Jambo lingine ni housing. Gachagua anasema kwamba chini ya chama chao kipindi ambapo walikuwa na kiunda, waliweza kuambia wananchi kwamba kile chama kitakuja kuwajengea wananchi nyumba bila ya kuwatoza pesa. Lakini anasema kwamba ameweza kugundua kwamba kile chama kimekuwa kikifyonza wananchi pesa. So wananchi wameanza kushuku kwamba hapana, mshahara wetu unachukuliwa na nyumba haziundwi nyingi, kumaanisha kwamba there is a crime center in this government and that is the reason as to why Gachagua ameweza kuhama. Yaani wanawaambia wananchi wanawajengea nyumba, wanatoa pesa kutoka kwa wananchi eti kwamba wanawajengea nyumba, alafu zile pesa zinapotea kulingana na Rigathi Gachagua. Vile vile akaweza kuambia kwamba sababu nyingine ambayo imeweza kuchochea, Rais Ruto aliweza kuahidi wananchi kwamba ataweka wifi. Vijana waweza kugoogle, waweza kupiga simu free, for free bila kuweka data bundles, bila kuweka kitu ambacho kinaitwa credit. Sijui kama ameweza kuyafanya hayo. Wewe kuna penye umeweza kuwekewa wifi ya free? Hakuna kitu kama hicho. Vile vile Gachagua anasema kwamba mambo ya agriculture, wananchi wanauziwa fake fertilizer, hiyo ndio imeweza kufanya kajiondoa. Namba nyingine, it is because the healthcare imeweza kukufa. Haya mambo ya hii bima ya afya, wananchi walikuwa wameambiwa kipindi cha kampeni kwamba wataandikishwa, yani Rais Ruto atahakikisha kwamba NHIF inafanya na wananchi watakuwa wanapata matibabu kwa haraka, wanapata matibabu for free. Wananchi wameweza kuhamishwa kutoka NHIF, wamepelekwa SHA, SHA haifanyi kazi, madaktari wanagoma, hawalipwi pesa. So mambo kama hayo ndiyo Gachagua ameweza kusema kwamba yamesababisha kuweza kujiondoa kutoka kwa chama chake Rais William Ruto cha UDA. Na kujiondoa huku kwa Rigathi Gachagua kunakuja siku mbili tatu hivi baada ya siku ya Ijumaa mnamo tarehe 9 Mei, mahakama ya rufaa Court of Appeal kuweza kutangaza kwamba lile jopo la majaji watatu ambao waliweza kuundwa kusikiliza kuondolewa mamlakani kwake Rigathi Gachagua, lile jopo halikukuwa na mamlaka, lilikuwa ni kinyume na katiba ya Kenya kwa sababu naibu jaji mkuu hana mamlaka ya kuweza kuchagua jopo ambalo litasikiliza kesi ambayo iko na uzito. So kujiondoa kwa Gachagua ndani ya chama cha UDA kuna kuja kipindi ambapo kuna mchanganyiko wa iwapo Gachagua ndiye deputy president ama Kithure ndiye deputy president, kwa sababu yale maamuzi ambayo yaliweza kutolewa na mahakama ya Kerugoya, ukipenda stay orders, ndiyo yalisababisha Gachagua kuendelea kusalia mamlakani. Lakini sasa mahakama imetangaza kwamba lile jopo ambalo liliweza kuondoa yale maamuzi kutoka Kerugoya lile jopo halikukuwa na nguvu, kumaanisha kwamba Gachagua anafaa kuendelea kusalia afisini. Lakini sasa mpaka sasa hivi Gachagua hajaweza kuingia afisini, kitu ambacho kinaendelea kuwafanya wananchi wanachanganyikiwa ya iwapo ni nani ambaye ni naibu rais wa halisi. Lakini sote tunajua kwamba sababu nyingine ambayo imeweza kumfanya Gachagua kuweza kujiondoa, sababu kuu kabisa, Gachagua mnamo tarehe 15 mwezi wa Mei anatazamiwa kuja kuzindua chama chake. Haupaswi kuwa kiongozi wa vyama viwili. So he had to resign from UDA kuonyesha kwamba amekwisha jiondoa kutoka UDA, akaweza kuingia kwa chama chake kipya ambacho anakuja kukizindua. Sijui wazo lako ni lipi? Mnaweza mkamwambia nini Rigathi Gachagua kipindi ambapo ameweza kujiuzulu kutoka kwa chama cha UDA na amesema kwamba anaenda kujenga himaya yake ya chama kipya cha Democracy for Citizens Party. See you in the next video. God bless you. Asanteni sana.